Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, karibu ndugu yangu katika majlisi yetu ya ilmu. Leo bimashatillahi tunaendelea na somo letu la nahwu katika kitabu Sherhe Dahlani Matnu Ajrumiya, na tuliishia katika darasa inayoelezea falismu yu'raf bilkhafdhi watanwin wa dukhuli alif wallam ila alakhir, na tuliishia hapo, lakini tukatoa maelezo nusu ambao tuliishia katika hapo tuliishia ala thani, ndio tuliishia hapo. Sasa tunaendelea na waan, maanake tulikuwa katika kuzichambua au kuzielezea harufi za khafdhi, yani harufi za jarri. Hapo tuko katika waan. Nahwi mfano ramaitu. Tunaendelea ukurasa wa pili. Ramaitu assahmu anil qausi, anasema nililembea au maana nilitupa mshale kutoka katika upinde. Hiyo ndo sentensi inavyosema. Kwa hiyo anaendelea kusema falqausu ismu lidukhuli an alayhi. Hili neno falqaus maana yake ni, anasema upinde, ama useme upinde, anasema ismu lidukhuli ni jina lidukhuli kutokana na kuingia, an alaihi juu yake. Sawa. Kwa hiyo hizo bimaana anakuonyesha harufi za khafdhi zinavyotangulia jina, bimaana zinaleta pia hukumu, jina linapata i'rabu ya kasri. Hizo harufu za khafdhi ambayo ni jar. Wa ala, matumizi ya ala harufu nyingine, nahu mfano rakibtu ala alfarsi, nilipanda juu ya farasi. Kwa hiyo hapo anaendelea kuifanya farafsu falfarsu ismu lidukhuli ala alayhi, ama farasi ni jina kwa kuingia ala juu yake, au liloingiliwa na ala juu yake. Wa fi, na herufi nyingine fi hapo, nahu mfano almau, almau fil kauz, maji yako kwenye mtungi. Sawa. Falqauzi ismu lidukhuli fi alayhi, ama mtungi ni jina lililoingia fi juu yake. Sawa. Waruba, harufi nyingine ya jar au khafdhi ni ruba, na mfano rubba rajulin karimi laqaitahu. Anasema labda mtu mkarimu niliyekutana naye, nilikutana naye. Au anasema huenda, sawa, pia ukitumia hivyo, huenda mtu karimu laqaitahu, nilikutana naye. Au ningekutana naye. Fa rajulu ismu lidukhuli rubba alayhi Ama mtu mwanamume huyo ni jina kwa kuingia ruba juu yake. Walbau, na harufi nyingine b. Nahu, mfano marartu bizaidi, nilipita kwa Zaidi. Fazaidu ismu lidukhuli albai alayhi, Zaidi ni jina kwa kuingia au lililoingia be juu yake. Walkafu, na herufi ya kafu ni herufi ya khafdhi au jar. Nahu, mfano Zaidun kal badri, anasema Zaidi kama mwezi mpevu, sema ile mbara mwezi uliopevuka au mbara mwezi tunasema ng'ara, kwa sababu kaa hapa inakuwa ni kama kufananisha. Kwa anasema hapo falbadlu ismu lidukhuli alkafi alayhi, mbaramwezi ni jina kwa kuingia kafu juu yake, mbaramwezi pevu manake. Walam, na lam, nahu mfano almalu lizaidi, almalu lizaidi, mali ya Zaidi au tusema pesa za Zaidi. Fazaidu ismu lidukhuli lami alayhi, Zaidi ni jina lililoingia lam juu yake. Wa hurufu lqasami, na herufi za kiapo. Wahia, nazo ni min jumlati hurufi lkhafdhi, ni miongoni mwa jumla za herufi za khafdhi. Wastamalat fi qasami, zinatumika katika kiapo. Wahia, nazo ni alwau, kwanza ni wau, walbai, alwau walbau, wau na be, watau na te. Hizi herufi tatu ni herufi za kiapo. Nahu, mfano wallahi wabillahi watallahi. Falafdhu ljalala ismu lidukhuli hurufi lqasm alayhi. Lafdhu ljalala manake hiyo Allahu ni lafdhu ljalala, anasema ni jina lililoingia herufi ya kiapo juu yake. Haya, kwa hiyo hapo biidhnillahi imeeleweka au imeishia hapo kuzifafanua hizi herufi za khafdhi ambayo ni jarri.